Jinga katika nyumba staki. Ukaba wako fuskako huko, wala unaliwadenda hapo barabarani. Unapata wapi ujasiri huu wa kuleta wanaume hapa nyumbani? Tena unaliwadenda barabarani, mimi naona kabisa. Bahati yako hatuna ushirikiano mzuri na majirani. La sivyo wangejitokeza majirani hapa hapa. Mimi nangili kukaa na njaa muda mrefu siwezi. Kaka hapa. Sogea huku. Unaogopa mimi babako mpaka unaniogopa. Na kuniwekea maji unajifanya unaniogopa. Mambo yako mengine ya kijinga jinga unafanya hadharani. Shema za kinafiki sitaki. Muogope mtu, muogope mtu kweli. So unamuogopa mtu, mtu akiwa yupo unajifanyia kama kambale, kama mtu ana ndevu. Maji unaweza kawa unaniogopa. Kuleta mibwana mibwana mpaka barabarani, barazani kabisa hapo unapigwa denda nje kabisa. Chai una saizi saa 4 hivi unanywesha na chai. Umeamka toka asubuhi una kazi kazi ya kupaka paka rangi kucha, mara umejikwatua kwatua. Kwa kikombe kimoja, wewe unywe chai.
Nimeshiba.
Au sio? Huko unaniletea miogo jikoni, huko unapika michapati. Tafuta mchuzi giligilani, rosti la maini unakula, ukimaliza hapo mimi ndo napunda kijiji unaniletea miogo.
Usinywe hivyo chai.
Usinipangie cha kuposti wewe, shika adabu yako. Wewe sio kama mimi sipendi wewe uolewe. Lakini kuna taratibu. Na sio kwamba mimi sipendi wewe uwe na mwenzio, kuna taratibu za kufuatwa. Sio barabarani kama vile. Napigwa denda barabarani kwenu. Unatakiwa kufuata taratibu, iletwe barua. Aje mwenzio yule tumfahamu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Pia jambo lako limekuwa zuri katika upande wangu. Wewe unajua mimi na yule mtu tupo katika position gani katika swala langu la ndoa. Yule bwana ndo mpinzani wangu mkubwa. Kwa hiyo swala lenu la mahusiano litakuwa zuri, lakini wewe umshawishi yule bwana alete barua akuoe. Akikuoa mimi kule nakuwa sina mpinzani, niko peke yangu. Mambo ya kushindana shindana yanakuwa hayana maana.
Sasa mimi naanzaje kumfuata yule wakati mimi nimeachana naye tena muda mrefu?
Inawezekana hiyo tunakuwa tunapanga plani, inakuwa kama plani hiyo ni mission fulani, ni plani tunaipanga, ikipangika vizuri mimi nitagharamikia hata harusi yenu, lakini limradi mimi kule niwe sina kipingamizi, naenda kuoa mwenyewe. Kwa hiyo wewe likubali hilo, libebe zima zima, lipeleke, mtafute, kaa naye, muombe. Bwana, mimi nataka unioe, atakubali. Wewe mzuri bwana, wewe mdogo wangu, lakini muda mwingine panapotakiwa kusema ukweli mtu bora tu aseme ukweli. Mimi nipo kama bahari, kukaa na kitu siwezi. Wewe mdogo wangu ni mzuri. Tofauti hata na wewe bi harusi tunaotaka kumuoa, tunamgombania kuingia hata serusi. Mdogo wangu umeumbika bwana. Sisi tumechukua sura ya mama bwana, shavu shavu, jicho jicho, pua pua, mdomo mdomo. Atakukataa vipi? Na najua kabisa uzoefu wake, alikuwa anakupenda kishenzi, wewe ndio ulikuwa umpendi.
Mimi nitaenda kumwanzaje yule? Tumeachana tena ni muda mrefu.
Kamuanze hivyo hivyo ninavyokuambia, kamuanze, kazungumze naye, mtakavyokubaliana, hakuna kitu kitakachoharibika. Hawezi kukukataa, we mzuri kuliko hata huyo bi harusi bwana. Asinisumbue mimi.
Sawa, nitajitahidi.
Itai hamjatia sabuni. Itai kama
Kaka, unakunywaje chai? Fikiri, wewe ni mwanaume wa muhimu sana katika maisha yangu. Wewe ni mwanaume bora sana kuliko mwanaume yoyote.
Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita handsome.
Mbona unaongea hivyo? Fikiri, mimi nilikuwa naomba turudiane.
Nilikuwa sina nini na sasa nina nini mpaka wewe urudi kwangu mi.
Fikiri, mimi nimesikia unataka kuoa. Ni bora unioe mimi kuliko kumuoa Sada.
Anarudi analia ye, anarudi analia ye, huruma anatia huruma, msamehe.
Fikiri, usiwe Hebu kumbuka tulipotoka. Fikiri tumetoka mbali sana. Sawa yote alopita. Mimi nahitaji unioe.
Fumbo umfumbie mjinga, mwerevu mwerevu tambua. Lakini wewe kaa naona ni mwerevu ambaye hautambui. Na kuimbia kila ina mafumbo hapa kwamba hilo ombi lako halitowezekana, huelewi.
Fikiri usiongee hivyo. Mimi nilikuwa nataka unioe.
Huyu bwana huyu. Nikuoe wewe?
Kwani mimi nina nini?
Mimi sio hivyo unavyonifikiria. Mimi siangaliagi nyuma, nikishaondoka nimeondoka. Kwangu mimi bwana, mimi nipo mfano wa kiti cha basi, mapenzi yangu. Alafu kwani wewe umefeli nini labda? Kwa sababu mimi naona kama unaniwekea vigogo vigogo, vigingi vigingi, unaniona kama nipo kwenye military base, unaniwekea vikwazo baada ya kuona mimi nataka nioe. Wewe ulisema oh vijana hamjali, oh vijana mjetulia, oh vijana mna mambo mengi macho juu. Ukaenda kwa mtu mzima yule ana umri wa babu yako kabisa yule, ukaachana na mimi. Sasa imekuwaje tena leo utake kurudi kwangu?
Mimi nilihisi una mapenzi ya dhati na mimi. Mimi nikahisi unanichezea. Kumbe una mapenzi ya dhati. Fikiri, naomba turudiane basi. Mimi nataka unioe.
Na ndo ilivyo, muhimu unaonekana baada ya jambo fulani kupotea katika upeo wa macho au ule ukaribu kupotea. Ndio maana wahenga wakasema ukitaka kujua umuhimu wa makalio kalia kichwa. Umeelewa vizuri? Sijui hicho ndo anachomaanisha. Sasa unaona, ushauona umuhimu wangu wakati huo tayari wazungu wanasema too late. Yaani muda umeshaenda, haitowezekana.
Fikiri bwana, sahau yalopita. Jifunze kusamehe basi.
Mimi kama ulikuwa hujui, mimi nipo kama kiti cha basi sasa. Kipindi ambacho wewe ulikuwa umekalia kiti, kuna abiria mwingine alikuwa kashika bomba, anajiuliza huyu atashukia wapi, atashukia wapi nikae kwenye kile kiti. Kituo ulichokuwa unashuka umeshuka, mwenzio kaja kakaa. Wewe tena mbele tena unataka upande tena kwenye gari. Wewe umeona wapi hiyo?
Fikiri usiongee hivyo. Ukiongea hivyo unazidi kuniumiza.
Sasa nisiongea hivyo, nataka niongee kaseja. Hapa hata tukae mwaka mzima mimi na wewe hatuwezi tukapata muafaka. Haiwezekani. Mimi siwezi bwana wewe. Wewe vipi bwana?
Fikiri, achana na hayo bwana. Mimi naomba turudiane.
Ala?
Fikiri, mimi nataka tuoane.
Tuoane? Kwani mimi Wasada nimekwambia naoana naye au mimi ndo ninamuoa yeye?
Basi mimi nilikuwa nataka unioe.
Ni kubwa eti mimi nataka unioe. Siwezi. Usiwaguza, siwezi. Kwa sababu ulikuwa umepata hiyo nafasi ukaichezea. Umesema kwamba watu wazima ndio wana mapenzi ya kweli, watu wazima wanajali, watu wazima wanaendo. Nikakuacha na mtu mzima wako yule na midevu kabla shati chandu yule, nikakuacha naye fresh. Na sijui ulimpendea nini yule mzee. We, naona hauna jipya. Mimi acha niende zangu bwana, au sio? Masala ya kukaa hapa kurudia yale yale, ya naomba turudiane. Naomba usisahau tulipotoka. Naomba sije, haiwezekani. Labda nikwambie kitu kimoja. Nimekipata hicho kipya kinyemi tena na kiendoendo mwenyewe na kipenda, nataka nikifanye kiishi kimalkia katika kijiji, unataka kuingilia kati tena. Haiwezekani, ushanielewa. Kuna kitu kimoja ukijui, labda nikwambie. Mimi nipo kama mpiga ngoma kubwa. Wewe utaniimbia kila aina ya nyimbo, sijui utapiga vibakubaku, utapiga manyanga, utapiga vile vigoma vidogo vidogo vile vinaitwa tumba vile. Pikitu, pikitu. Kangu mimi ikija mpiga ngoma kubwa napiga dum. Ikija lelele dum. Ndo mimi. Yaani sibadilishi, mdundiko ni huo huo. Kwa heri.
Sasa unaenda wapi?
Nenda hapa mniache kwa nimezaliwa hapa. Wewe vipi bwana?
Baba, haya niambie umefikia wapi huko?
Njoo kila kitu iko bie. Njoo enda kwa mtoto, njoo anakupamba. Njoo anasema kabisa wewe kama una mahela, una magari, njoo kila kitu iko bie.
Ah?
Ah, wazali. Njoo kitoko. Mtoto yeye anamwambia kwanza wewe ni mwasi kitoko. Njoo kama unakuwa na moninga na ngai, moninga na ngai, moninga yangu mimi. Njoo iko na mahela. Njoo utafurahi, njoo anakuwa na kapu. Njoo mwenyewe kabisa anafurahi.
Ah, basi hilo ni jambo zuri.
Njoo kila kitu bie. Ya sana kuja mama yake. Njoo anampigia majimbo pale, nampigia majimbo akiwa hapa kulegea. Mama yake aonekana kabisa mpenda Fikiri.
Ah? Ulipofika ulimba nyimbo gani?
Njoo amwimbia nyimbo moja hivi, njoo amwimbia wimbo ya wapio songa songa mwana mama hola uye bigiri bigiri Osinikini kama mote, jo namwimbia pale. Yondo sister.
Sasa wewe tumekubaliana kabisa mwanangu, kaimbe nyimbo ya Pepe Kalle. Wewe nilikwambia majuzi kaimbe nyimbo ya Pepe Kalle. Unaenda kuimba nyimbo ya Ondo Sister. How much?
Jo amuona kasura yake yenyewe, njoo anataka Yondo sister. Jo hapa kuimba Pepe Kalle pale, jo abidi muimbie majimbo hayo.
Wewe mwanangu hilo jambo wewe ndio umelivuruga. Lakini tusikate tamaa, hata huyo mama yake tupambane naye, tuangalie jinsi gani, kitu gani anapenda, kitu gani hapendi, tujue tunamteka vipi.
Jo kitu moya nawaza, jo hapa kutoka pale. Jo angalia kabisa, naona mama yake kama anapenda mufikiri, fikiri wewe mtoto mmoja muoga sana. Jo kama anatishia hivi akimbia. Jo sana waza saa hii, jo mtishie kama anamuroga. Kama anamtishia uchawi.
Wow.
Kama mfano anapiga madawa hivi njoo akimbia. Jo kimwambia tena kuroga, jo akimbia, akuachia mke.
Sasa hilo ni wazo zuri. Yaani sasa yule nafanya kama namtishatisha mimi mchawi, mimi mwanga, anaweza akaogopa.
Jo akimbia akuachia mtoto.
Good idea hiyo. Hiyo mwanangu nzuri.
Jo kama anamwambia na kuroga, jo akuachia mke kabisa. Sasa hii jo deni yangu naona kama anapungua pungua.
Sasa naona baba unataka kwenda peponi bila kufa. Mpaka nimpate mwanamke, nimpate, nikishampata ndo swala lako la deni tunaangalia tunafanyaje. Lakini mwanamke yenyewe sijampata. Na tena unaona kana mimi unataka kunisifia nikupe hela, unataka kuniletea habari za ukongomani.
Jo mwenga nanga jo atoa miba kote, jo njia nyeupe saa hii, jo njia yote nyeupe saa hii.
Nimpate baba bwana Lape, nimpate, nikishampata bwana Lape, sio bwana mkongomani Lape. Nikimpata yule lazima nitakupa mtipula wako. Iko kitu hakina shida. Mimi sina shida. Mi shida kwangu mapenzi bwana. Shida sio pesa. Shida sio pesa. Shida ni mapenzi ya kweli basi.
Jo asafisha njia yote. Jo atoa miba yote, ndio njia ipo nyeupe kabisa, mwasiki toko yule pale.
Imarisha vizuri tukafanikisha.
Jo kwa hiyo saa hii.
Sahihi hakuna cha sahihi. Ni mimi kumpata tu. Wewe mbona toka nimekupa zoezi langu naona unajizungusha, majibu unijibu, umefikia wapi? Umefikia wapi kwa kile nilichokutuma?
Kaka bwana. Kwani hamna mbinu nyingine ya kutumia zaidi ya hiyo?
Hiyo ndo mbinu yangu ya mwisho. Yaani mpaka nimekwambia hivyo nimeshafanya mbinu zangu zote zimeshindikana. Kwa mbinu ambayo mimi naitegemea ni hiyo tu. Sina mbinu nyingine mbadala. Ni wewe kulifanikisha hilo jambo ili mradi sherehe ifanyike.
Yaani kaka sikufichi, nimeenda, nimejitahidi kwa hali na mali. Yule bwana amekataa. Kila nilivyojitahidi maufundi yangu yote mimi nimetumia, amekataa. Yaani amebaki kwenye msimamo wake ule ule, sitaki. Yaani hata mimi sijui tunafanyaje kakaangu.
Aisee. Zoezi limekuwa gumu sana. Sawa. Nitajua mimi mwenyewe nitafanyaje.
Sawa.
Bwana, leo nimetoka kwenda kufuatilia ile barua yako.
Ndio.
Ah, ndugu yangu bwana, una bahati wewe. Ah, mama na shangwe aliyonipokea nalo hilo hambwe hambwe, karibu baba, karibu baba, karibu ehe baba, nimeandaliwa kitu na kwamba nimetulia. Ah, mpaka najiuliza moyoni, hii ni hii harusi au kuna jambo jingine hapa?
Jamani, mpaka la.
Eh? Nakwambia mama ana hambwe hambwe, mama ana shangwe kweli kweli. Bwana una bahati, mama anakupenda yule. Sijui upendweje kijana wewe. Eh? Ila bwana kuna tatizo. Yule kubwa la maadui yule.
Nani tena?
Ah, si mume wake.
Baba mtu.
Ah. Hey. Kanichafua.
Yule baba mtu
Ah. Amenichefua.
kafanyaje tena?
Kanichafua yule baba. Nakwambia ni kaja kakuta pale barazani, katoa jicho nakwambia kama fundi nati kapoteza saa. Ah! Hey, hey. Umefuata nini? Sijui nini. Nikasema ah, huyu baba vipi? Kabidi mimi niwe mpole sasa. Nikanywea kwa sababu ni kazi yangu, najua jinsi ya kumcontrol yule.
Sasa kwani yule mzee anavyotaka kunibania mimi, kwa nini anafanya hivyo? Ujue huyu mzee ndo wale ninawasomaga kwenye stori za magazeti na wasikilizaga katika vipindi vya redio kwamba kama angekuwa ana nyumba yenye geti sasa huyu mzee angekuwa kaandika nje ya geti lake, usiingie katika nyumba hii kuna mbwa mkali. Baada ya miaka 20, miaka 25 hadi 30 anabadilisha, anafuta maandishi yale, anaandika kuna ice cream zinauzwa, ice cream za maziwa au ice cream za ubuyu au ice cream za ukwaju au ice cream za chocolate. Ili mradi tu binti yake aweze kuonwa, watu wakienda pale wamuone, waanze masuala ya kuna ni kumtongoza wamuoe. Sasa hivi anamuona kama mali sana. Mzee sijui vipi yule. Lakini kwa sababu tayari mkewe mimi kashanikubali, sina wasiwasi. Ukikubalika na mama, mchezo umeisha.
Yaani hapo hamna kipingamizi tena mzee.
Ndio.
Kwa sababu wewe jaribu kufikiria kitu kidogo. Mtoto anapozaliwa katika zile hatua zake za ukuaji, zile akianza kuongea anatamka neno gani?
Mama.
Haya, mama, umeona eh? Haya, tunaenda labda imefika siku ya sikukuu. Baba anaacha hela ya nguo za mtoto. Mtoto anajua amenunuliwa nguo na nani?
Na mama.
Na mama. Haya, tunakuja kwenye swala zima la maisha ya kula nyumbani. Baba anamwachia hela ya kula mama. Mtoto anajua chakula anapewa na nani?
Mama.
Kwa hiyo mtoto anakuwa katika makuzi yale yale, anajua kila kitu mama, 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 mama. Kwa hiyo anajenga mapenzi na mama, ukaribu na mama. Ndio maana hata kwenye masuala ya mafanikio kila mtu lazima atasema namshukuru kwanza Mungu alafu mama.
Mama.
Umeona? Hiyo baba na ndugu wengine baadaye, au kama kuna mtu kamsababishia yale mafanikio ni baadaye. Mama lazima, mama ndo Mungu wa pili duniani. Familia nyingi, kwa hasa sisi mila zetu za Kiafrika, tumezoea kuona kichwa cha familia ni baba, lakini familia yao wale iko vice versa mzee.
Iko tofauti.
Pale kichwa mama.
Ila nilichogundua, yani nimekaa nikamsikiliza yule mama ongezi yake tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nikagundua yule mama shule imelala. Shule imelala pale yule mama.
Yule baba mbumbumbu mzungu wa reli. Yule likidondoka joka mapumziko, ikinyesha mvua likizo.
Ndio maana analeta mambo ya ajabu ajabu.
Hana kitu yule.
Nakwambia katoa jicho namna hivi kama kapoteza kisu.
Hana kitu. Yaani yule pale sio kikwazo kabisa. Yaani kama beki yule. Wale mabeki wanaotegemeaga madoko wale. Kina Juma Juma hao. Wanategemeaga madoko. Lakini sasa kakutana na mshambuliaji mkali. Kakutana na mshambuliaji mkali afu kakutana na mtu mwenye mipango yako. Mimi najua umeanza zamani ujue hizi shughuli.
Hivi
Nakumbuka kipindi kile ulikuwa unaitwa dalali wanawake mpaka umeboresha. Sasa hivi sasa kwa sababu imekuwa imehalalishwa ndio unaitwa mshenga.
mpaka nime
Yaani kuwa neno ili neno dalali linauliwa hapo.
We bwana we.
Sisi tumefanikiwa. Tumefanikiwa pakubwa. Yaani mimi ninachokiona tumefanikiwa hapa, tujiandae tuna masuala ya bwana harusi anakula solo na manyamanyama na kila kitu.
Hilo halina shaka. Kwangu mimi
Unaelewa eh? Nakujua mzee, unaga kazi mbovu, unaga show mbaya.
mimi ndo mwenyewe. Sasa sisi mpaka sasa hivi hapa nilipo, niamini, niendelee kuniamini pale sisi hatuna mpinzani.
Wewe nakuaminia.
Yaani mpinzani aliyopo, sisi tunaweza tukamfanya tunavyotaka, kwa sababu ninachotaka kufanya kwa sasa, namchukua yule mama mbali na pale nyumbani. Nakaa naye mahali ambapo tofauti na yule bwana mkubwa anayetoa jicho asije akanisikia akaniona.
Hiyo siri inaitwa
Nakaa naye yule mama.
section chamber.
Ya, naongea naye, bwana mama, yule kijana ni hivi na hivi, yule kijana ni hivi na hivi. Yule mimi naweza nikamwambia hata wewe ulishawahi kugombea ubunge kipindi huko darasa la 3 ukanyimwa.
Ah, wewe ushindwi. Wewe? Ah, wewe ushindwi nakuaminia bwana. Wewe shughuli hizi bwana ni zako, una uzoefu nazo, umeanza tangu mdogo. Najua mimi ndio maana nimekuteua, nafikiri nimekuteua tu bila vigezo. Una vigezo na masharti bwana umevizingatia, ndio maana nimekuteua wewe. Ah, wewe hatari. Ah, wewe nakuaminia bwana. Yaani wewe hauna tofauti na Karume Kenge.
Karume Kenge. Kwa ni mtu fulani hivi strong.
Wewe si unajua tabia za kenge? Kenge anakimbia mvua nchi kavu huku ntaloa ntaloa anaingia kwenye mto. Ah, wewe hatari sana. Wewe? Ah, wewe hatari. Wewe ushashindikana. Ah, wewe noma sana. Sasa kinachotokea yule bwana Dezo atabaki na zile zile bule bule zake. Atajipanga akifikiria goma analingoa yeye, kumbe washindi sisi. Sisi tunajipanga taratibu, slowly slowly. Taratibu, Waarabu wanasema shuwaya shuwaya, wakiwa wana maana kidogo kidogo. Tunajipanga wenyewe, tuna uhakika wetu wa ushindi. Mwisho wa siku tunafanikiwa, sisi anabaki dogo.
Ninakuwa Bwana we.
Nimekuja kuvunja nazii hapa na kufanya uchawi huu kwa sababu ya kumsambaratisha mpinzani wangu. Akimuona yule mwanamke aone kama ameona joka kubwa la anakonda. Akimuona yule mwanamke aone kama ameona kitu cha kutisha, amkimbie, aone ni kitu cha ajabu na asimpende tena. Na yule mwanamke asimpende tena rafiki yangu. Mizimu, nataka mnisaidie. Mimi ni mchawi mpya, mchawi ambaye nachipukia kabisa, ndo nimeanza shughuli hizi za kichawi leo hii. Na ndo maana nimeogopa kuja usiku, nimekuja mchana kwa sababu ningekuja usiku ningeweza kukutana na wachawi ambao ndo ina shughuli zao wamekubua na miaka 30 katika hii shughuli. Tungekuwa na competition kubwa, tungekuwa na ushindani. Wachawi wa usiku watabaki kuwa usiku, mimi mchawi wa mchana nitabaki kuwa mchana. Naomba mnisaidie. Navunja nazi hii, navunja penzi lao, navunja mioyo yao, naenda kutia nguvu za kishirikina, naenda kutia minyororo, naenda kutia vitu vizito. Naomba mnisaidie sana mizimu.
Huyu jamaa vipi huyu jamani huyu? Mbona ana mambo haya?
Umeona alichokifanya?
Ndio kafanya mambo haya?
Hii michezo ya kitoto sana hii. Hii. Umeona sasa zile mbili. Zile mbili zimejifunua. Hii hapa imejifunika. Hii hapa sakajiua. Hii kajiua mwenyewe. Umeona zile mbili pale ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunaelea tu namna hii kwenye mambo yetu. Ah, shwari. Mambo. Sasa hii yesi mfupi. Hii hapa sasa ndo ikoje? Hizi hazina madhara, michezo ya kitoto sana hii.
Wewe unaufahamu sana na mambo haya?
Mimi sio mshirikina, mimi jishirikina. Mambo haya.
Hakuna kitu nimegundua. Kumbe hivi vifuniko vya dawa za mswaki vinatokea katika nazi eh? Ndani yake, si unaona?
Eti.
Kaivunje na hiki hapa kimetokea.
Yaani bwana huyu. Oh.
Mbona na mambo haya? Jamaa mbona mambo haya huyu?
Muona huyu bwana sasa.
Zitanzuru hivi?
Kula zinakuzuru wapi? Zina madhara gani hizo? Nipe hiyo kubwa.
Wewe kula hiyo kubwa. Hivi wewe mwanangu, ulichokuwa unakifanya pale uliona unafanya kwa siri, ulikuwa unaona hauonwi, uonekani, umejificha gizani eh? Mimi nimekuona sasa kwa taarifa yako. Halafu jambo ulilolifanya lile, kama ungekuwa wewe upo enzi za manabii, saizi una mkia, una mapembe, una manyoya mwili mzima. Umefanya kitu cha kijinga sana. Kile ni chakula, alafu kile chakula sasa hivi kimepanda bei. Michicha sasa hivi inapikwa chukuchuku, wali hauungwi nazi, maharage haya ungwi nazi, yanawekwa mafuta ya mawese, mafuta mengine ya kolie kolie, sijui nini, oili oili, ladha zimepotea kwenye maharage. Watu hatujilambi hivi kwenye maharage kwa sababu hayajaungwa nazi. Zamani tulikuwa tunasema wali nazi, maharage nazi. Wewe umekuja unaharibu ndugu yangu, unakwama wapi? Ile ni nazi ya gharama kubwa sana, unaenda unaiandika maandishi ya kifedhuli ya kichawi chawi, unavizia njia panda, unaangalia kushoto kulia, unabamiza, unavunja. Nini maana yake?
Ukimaliza niambie.
Nimemaliza.
Kumbe uliniona?
Na yeye nimekuona. Linacheka.
Huyo ni mimi huyo. Huyo ni mimi sasa. Na nilifanya makusudi ili unione kuwa mimi huyo ndo nafanya shughuli hiyo. Kama uniona safi sana. Kwa sababu nitaka uone ili usianze kupata tabu, sijui oh, sijui nimerogwa na nani, mchawi nani, uende kwenye ramli wa kudanganywa umerogwa na babako mdogo, kumbe nilokuroga mimi. Yaani ni uliwela bwana. Wewe ukienda kwa mganga mwambie nimerogwa na fulani, ni mimi huyo. Na hapo wenyewe sijata, kuna vitu vingine huwezi kuviona. Yaani hapa unavyoniona nina majini hawa Wanne. Nimeenda kwa mganga nimechukua majini wanne. Nina Shamurushi, nina Bedui, nina Makata, nina Subiani, nina jini Kitana, nina Predator, nina jini Kabula, nina jini Vancouver, nina jini Kinondoni Mwembe jini pia ninaye mimi huyo.
Afu hata mahesabu hujui maskini ya Mungu, yani hauko vizuri kabisa kwenye hesabu. Unajitamba hapo unaniambia nina majini 4 afu unataja zaidi ya 14.
Ah? Ni mimi sasa huyo.
Na mbona ufanani na uchawi?
Hii nimekupe mwanangu, labda nikwambie kitu. Kuna kauli nasema kwamba sura sio roho. Yaani chunguza hiki kitu. Ukimwona mtu ana sura nzuri, basi jua ana roho mbaya. Ukiona mtu ana roho mbaya, jua ana sura nzuri. Hata ukiangalia watu wanatoa misaada, wewe angalie vizuri. Sasa ndo mimi. Sura nzuri, roho mbaya. Ni mimi.
Hilo ndio nimelijua leo. Mimi nilikuwa ninalijua tu la utu sio mavazi.
Ah, hiyo ya zamani hiyo. Hiyo ya zamani sana hiyo. Hiyo kama satisiliteni, hiyo ya zamani hiyo.
Ndio ninalolijua.
Ndio hiyo sasa unaosemea kidole gumba au ile ya TID alovaa shingoni. Wewe mwanangu sikia. Vita ni mbinu. Kila mtu ana mbinu yake. Wewe fanya mbinu unayojua na mimi nifanye mbinu ninazozijua ili mradi kila mtu achukue ushindi. Ila mimi ni mshirikina.
Kwa wanga unajisifia wewe mwanga afu TANESCO akikata umeme unalalamika, mwanga gani wewe?
Wewe mwanangu sikia. Vita ni mbinu. Kila mtu ana mbinu yake. Wewe fanya mbinu unayojua na mimi nifanye mbinu ninazozijua ili mradi kila mtu achukue ushindi. Ila mimi ni mshirikina.
Sasa mpaka umekimbilia kwenye masuala hayo, maana yake mimi uniwezi. Yaani hivi bato hivi la mantumani uniwezi.
Ya nini sasa nitumie nguvu wakati mimi simu yangu tu hapa ina namba za waganga kuliko za ndugu zangu? Yaani mimi ndo Mtanzania wa kwanza ambaye najuana na waganga wengi kuliko mtu yoyote. Yaani kama mimi nikiamua kukuloga wewe, na kuloga kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 31. Leo naenda kwa mganga huyu, kesho kwa mganga huyu. Hapa napiga nyungu, hapa naenda napiga zafarani, hapa naenda napiga tarakimu hili, nakuja na baba mimi naloga. Mimi mwanga.
Kwa hiyo wewe uchawi umenunua yani.
Yaani nikaenda matunguli ndani. Mimi nanunua uchawi. Nanunua kwa prepaid.
Prepaid ni nini?
Malipo kabla, malipo ya awali.
Wewe acha ujinga, prepaid kwa ajili ya kina mama. Wenyewe wakienda dukani wanasema naomba mkate. Inawekwa kwenye mabano yani. Ila kwa kuwa mtu mzima dukani anakuwa kashaelewa anataka nini mama. Umenielewa vizuri eh? Kuna hiyo prepaid alafu kuna padi. Padi kwa ajili ya kucheza game, PlayStation. Huko umeingia kwenye elimu nitakuchanganya sana.
Au sio? Basi ndio hivyo, achana na yule mwanamke. Yaani mimi naweza kupiga jini hapa ukanyambuka nyambuka, yani wewe ukawa kama samaki.
Kwani wewe uchawi umeanza lini? Yaani umeanza sasa hivi au tangu kipindi cha shule ulikuwa unajiminyaminya usionekane?
Nimeanza sasa hivi kwa ajili ya hii vita tuliokuwa nayo.
Au sio?
Mimi nikae na mitunguli aje manyaunyau na mwenzie lamba lamba waje wazuzi watoe mipembe, mimi nataka fezea.
Sasa wewe unategemea uchawi mshikaji wangu?
Ndio.
Pambana kiume, jitume mtoto wa kiume, pambana, wasi kidume. Pambana, twende bato la maneno, twende bato. Mi yule mtoto nataka nimtie maneno yani maua mazuri yani hadi anakolea.
Uchawi mbinu wewe.
Una uchawi wowote wewe, mchawi kalaba.
Au sio?
Yule wa kwenye kilikuu yule. Mwenzio amefanya uchawi ameonekana mpaka kwenye video kazuia maji mpaka kilikuu ndo kaja kayatoa tena maji, yamerejea maji, yule ndo mchawi.
Uchawi ndo mimi sasa.
Wewe usinifanyie hivyo, wewe ungekuwa mchawi kweli ungeenda kuiba benki huko.
Wewe watu wa benki wale wameshindikana, ukitaka kujua hivyo angalia peni tu inalindwa na kamba. Je, hizo hela ndani si watafunga minyororo? We nini wewe? Nenda wewe.
Si mchawi, naenda kaibe mule.
Nenda bwana wewe.
Usinifukuze hivyo mwanangu. Usinifukuze hivyo. Unanifukuza hapa mimi? Nitakuja hapa na fire wana. Piga pressure ya maji, nikipiga pressure ya maji inabaki miti, unakuwa kama upo zizini, utakuwa kama kau, ng'ombe, ndama, unabaki na baraka tu ya bongo. Bongo. Bwege wewe mmoja, mbuzi Katoliki kasoro mkia. Na kwa taarifa yako naenda namchukua yule demu wetu, nikimchukua demu wetu na kuja hapa napita naye namsimamisha hapa kwenye uwanja wenu hapo front line nampiga denda uone.
Labda mganga wangu awe amekufa. Hivyo yani hapa wenyewe na wewe unajitapa nini wewe? Mimi sasa hii safari nikienda kwa mganga wangu naambia yule bwana mgeuze jini shoga. Ukiambiwa mambo unajibu poa.
Ugomvi wetu na dada yako humu ndani ni kuhusu ndoa ya Sada. Sada ametokewa na wachumba hawa wawili. Dezo nafikiri Sasa dada yako kila nikimwambia kwamba mwanaume wa kumuoza binti yetu ni Dezo, yeye kang'ang'ania usada, nani fikiri. Mimi simuelewi, yani tunabishana kila siku, ukimueleza hivi haeleweki, ukimueleza hivi haeleweki. Huo ndio ugomvi wetu humu ndani.
Umemaliza? Na kuuliza umemaliza? Mwanangu hawezi kuolewa na huyo Dezo wako. Dezo huyo kama Dezo tu, hana shughuli yoyote. Dezo huyo si wa kufanya kazi. Dezo huyo hana adabu hata chembe abadani. Haheshimu mkubwa wala mdogo. Akamuoe mwanangu. Hajimudu kwa lolote. Anaweza kumtunza mwanangu au ataka mwanangu akateseke? Mimi nasema aolewe na Fikiri, kwa sababu Fikiri mwanamume anayejielewa, Fikiri ni mwanamume anayejitambua kuwa anajua kutunza familia yake. Naamini mwanangu akiolewa na Fikiri ataenda ishi vizuri, lakini sio huyo. Kumbuka, bahari ya mbovu ishia pando bovu.
Unasikia? Dada yako kawaida yake ndio hiyo, kila siku kubishana kubishana. Hivi mimi mwanaume na akili yangu nende kamuozeshe binti yangu kwa Fikiri?
Umemsikia? Umemsikia jinsi alivyo? Yaani huyu hataki kumsikiliza mtu yoyote. Ataka yeye maneno yake ni msahafu, hayawezi kubadilika. Sasa kwa taarifa yako, safari yatabadilika. Mwanangu lazima ulewe na Fikiri.
Unapaswa umsikilize shemeji kwa makini, kwa sababu huyu ndo mwanamume na ndo mwenye uwezo na maamuzi ya mwisho. Kwa hivyo ninavyoongea naona kama hakutopatikana mwafaka.
Afadhali umueleze wewe ndugu yake, labda anaweza akakuelewa. Mimi kila ninapomuelewesha yani hanielewi. Sijui kwa nini.
Hasikii huyu.
Dada utakuwa unakosea, kwa sababu huyu ni mwanamume na ndio kichwa cha familia na huyu ndo babake mtoto, kwa hiyo ana maamuzi ya mwisho, sio kuzozana kila siku hivi.
Ni kweli, lakini kama vile nilivyokuambia na mwenyewe wayasikia.
Dada sikia, yaani ukiongea hivi utakuwa unakosea, kwa sababu utaonekana mimi na letu hili moja. Kwani wewe unataka Sada olewe na nani?
Ndugu yangu, mume bora haswa ambaye hata mwanangu akiolewa nitakuwa nimeridhika.
Mimi mume ninayotaka muoe ni Dezo.
Lakini shemeji, kwa nini unamchukia Fikiri?
Kama mzee Shanti. Inakuwaje na mademu za watu vichakani mzee?
Ule mwako wewe.
Ha? Huu mzee vipi? Nawe inakuwaje unaongozana na mtu mzima? Huyu si umri wa babu yako kabisa, huyu si umri wa babu kabisa huu. Mzee nawe ujioneage huruma, utakuja kufia kwenye vifua vya watoto wa kike wabichi. Wewe unamchukua, alafu mbaya zaidi ulichonikera mke wangu ninapomheshimu wewe unamleta vichakani bwana, nikikufumania naye gesi. Unamleta kwenye vichaka, umri wako kweli wa kuleta mabinti wazuri vichakani?
Hivi wewe Dezo wewe si rafiki yako?
Inahusiana nini?
Inakuwaje unamchukulia dada yake?
Unataka hizo mzee? Sasa mzee wewe una mkeo wewe?
Haya, na mke wangu inahusiana na nini?
Na mimi urafiki wangu mimi na Dezo wewe unakuhusu nini?
Huyu tuachie sisi. We dada yako huyu.
Na wewe ndio msaliti mkeo?
Sisi dini inaturuhusu hata kuoa wanawake hata wanne.
Mimi sina demu kabisa. Yaani mimi ndio iko pleni kabisa, sheria ya dini kwangu mimi ndio nyeupe. Umenielewa vizuri? Sikiliza nikwambie. Kwa hiki ulichokifanya na unachoendelea kuonyesha jeuri, mimi taarifa moja kwa moja naisafirisha nzima nzima kama ilivyo. Ti naenda kuitua kwa mkeo.
Hasa kwa mke wangu inahusu nini? Kwa mke huyu ipeleke kwa mke wangu. Mambo ya kiume tunamaliza hapa hapa kiume ume.
Mambo ya kiume tunamaliza.
Sio unakuwa kama demu unaenda huko kwa mke wangu uenda kufanya nini kwa mke wangu?
Mimi naenda kumwambia mkeo, wewe haiwezekani unachukua wanawake za watu unawaleta vichakani. Huku umekuja kufanya naye nini sasa huko?
Kwani mkeo huyu?
Unauliza majibu. Huyu mke wangu pika pakwa tena, huyu na ndoto naye kabisa, nataka nifanye naye bonge la harusi. Kama ulikuwa hujui hilo, mimi ndo nakujulisha. Kwa huyu ndo hashtag malengo wangu, huyu ndo kila kitu katika maisha yangu. Na target, na wazungu wanasema vision, naona mbali.
Huyu mwanamke ndio atakayekuwa mlezi wa wanangu, ndio atakayekuwa anawaamsha wanangu, anawaogesha, anawavalisha magwanda ya shule, wanaenda shule. Huyu ndio atakayekuwa ananipasia nguo zangu, huyu ndio atakayekuwa ananihimiza kwenda kazini, huyu ndiye atakayekuwa kila kitu, huyu ndio atakayekuwa pambo langu la nyumba. Huyu umeme ukikatika vile vile nitakuwa namtumia kama mwanga kutokana na rangi ya ngozi yake. Huyu ndio mwanamke wa maisha yangu. Mzee vipi unajichanganya, unakosea wapi mzee?
Alafu wewe una matatizo wewe. Hivi we subira. Mimi mtumia pesa na huyu mchumia tumbo, unamchagua nani?
Ili vipi baby? Wewe mzee, wewe unajiamini nini?
Sio najiamini nini?
Ka wewe ana akili yako atakuchagua wewe. Wewe jaribu wewe kujiweka kwenye nafasi hiyo. Wewe ndio upata nafasi ya kuchagua, utaniacha mimi?
Yaani mimi na akili zangu kukuchagua wewe?
Wewe hata angekuwa babako mzazi ndo anaambiwa amchagulie huyu binti mwanaume katangu mimi naye ananichagua mimi, babako mzazi ananichagua mimi. Jaribu kufikiria hilo mzee. Subira. Baby. Unajua mzee anashangaa, mcheki usi. Ai. Opu. Ai. Baby, baby. Baby, baby. Ai. Una hivi vitu haya yanaitwa mafuta kwa warembo. Hivi vitu una perfume hivi. Ai.
Subira. Hebu tupe majibu.
Ai.
Mimi mtumia pesa na huyu mtumia tumbo, unamchagua nani?
Subi. Subi.
Nampenda wewe mtumia pesa. Sikutaki wewe mtumia tumbo. Alafu sikiliza nikwambie. Wewe mara ngapi nishakwambia kwa sikutaki? Mara ngapi nishakwambia sikutaki? Wewe mbona unakuwa sio muelewa? Si nishakwambia usinifuatilie. Mara ngapi nishakwambia sikutaki? Najua sio tena sio mzee, usimuite mzee. Wewe kwako ndo mzee, kwangu mimi ni baby. Upo? Upo? Sasa sikiza nikwambie, usitake kuniharibia mapenzi yangu. Umesikia? Usitake kuniharibia mapenzi yangu. Nampenda sana mpenzi wangu, umenisikia? Achana na mimi, fanya maisha yako. Hivi kwanza wewe unafanana na mimi? Unafanana na mimi?
Mimi ninacho.
Kipi?
Nakifungia kwenye zipu.
Ndio nilikuwa na shida nacho hicho? Si hicho tulikuwa nataka hadi pesa. Una pesa ya kunipa? Una nini wewe? Kwani kula kulala?
Baby, mimi ndo fikiri. Huyu ndo huyo mzee.
Ndio nampenda yeye sasa. Sikupendi wewe, sio kwamba sikutaki. Nikwambie na nini ili unielewe? Sikutaki.
Ushapata majibu eh? Naomba utupishe bwana.
Taarifa zako sinazo mimi.
Taarifa gani?
Wewe si sterling waki ndio kwenye haya.
Eti steering wa Kihindi. Hebu tembea bwana, usituvurugie mipango yetu sisi hapa. Mpia ya haya.
Wewe si Govinda wewe. Lepe lepe, una lolote mkono wa sweta tu.
Ah, nenda bwana, usituchanganye hapa.
Halina hata ya gesi hilo.
Wewe mtu gani usioelewa? Kile unachoambiwa unafuatilia fuatilia watu, unafuatilia fuatilia.
Hana. Atasema nini? Sema kukohoa na kutema mate kupunguza ukali wa malazi.
Sikiliza nikwambie.
Tema mate.
Sikiliza nikwambie. Fikiri namchukia kwa sababu yule kwanza hana uwezo, hawezi akamuoa binti yangu. Mimi kama baba wa familia ninasema mwanaume wa kumuoa ni Dezo.
Ataolewa na huyo huyo Fikiri.
Sasa sikizeni niwaambie, mimi hapa nimekuja kwa jambo hili moja tu. Kwani Sada mwenyewe yuko wapi?
Yuko ndani.
Hapa nimwite Sada ndio atakomaliza mambo yote haya. Maana nyumba haishi matatizo kila siku. Kwa nini jamani?
Sada! Sada! Sada!
Njoo.
Hapa haoi Dezo.
Na
Labda mimi sio Nuru, mwingine photocopy.
mimi nakwambia Fikiri hapa haowi, anayeoa ni Dezo, anayeoa ni Dezo.
Naombeni jamani. Kaa kwanza. Hebu tulieni kwanza. Tulieni. Mambo yote leo yataisha.
Mama Shikamoo.
Mwanangu. Mara jambo.
Jambo kwema?
Kwema hali?
Nzuri, nyumbani na jambo.
Hatujambo, tunashukuru mama.
Ah, mama mdogo, siku nyingi.
Siku nyingi mamangu.
Karibu mamangu.
Asante.
Niambie.
Na usemi. Sada mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu.
Nahisi hapa nyumbani kuna mambo mengi sana yametokea. Vurugu, watu nani kama hivyo unavyoona baba na mama hawaelewani. Lakini nahisi wewe ndio utakuja zungumza na kuja kuondoa mambo yote haya ambayo yanatokea ndani ya nyumba hii. Hebu niambie ukweli, katika hawa wanaume wawili ambao wameleta barua, yupi ambao unampenda wewe? Yaani usio na wasiwasi kabisa. Kuwa huru. Mimi leo nimekuja mamako kwa sababu yani tuondoe hizi nani vurugu.